Hello, hello, Oga Obinnah. Najua uko na jina kubwa kuniliko, najua uko na pesa kuniliko, uko na magari, uko na vitu zote ambazo mimi sina. Kwa sababu uko na hizo vitu zote, umeamua kuninyang'anya bibi. Ni sawa. Umemfanya kenye ulikuwa unataka, anisikizi, sawa sawa. Ni sawa bro. Ni milima pekee haikutani. Guys, mlikuwa mnaniona fala, mlikuwa mnaniona kama nakuwa petty kwa kitu kidogo, si ndio? Nyinyi mwenyewe mmejionea, nyinyi mwenyewe mmejionea, mmeona kwa mitandao Queen Keke ameenda kupatana na Oga Obinnah, na kitu yenye yeye hakuwa anajua, mimi nimelink WhatsApp yake kwa nini yangu, kwa simu yangu, na vile walikuwa wanapangana ampeleke date, ambaye rings, unaona zote information zote mimi niko nazo kwa simu yangu, na mimi nimeweza kuwa record video a whole 20 minute video niko nazo hapa guys. Mnaona kama mimi ni overthinker, mnaona kama mimi nakuanga paranoid. Ndio hiyo guys, in a few minutes wacha nifike mahali naelekea and then nawapostia hiyo video sahi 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 sahi. Mnasemanga mimi ni fala na mimi ni overthinker. Ngojeni niwaonyeshe hapa. Mtajiangalilia nyinyi tu hapa guys. See there. Mimi hata siamini guys. Huyu ni demu yangu sawa. I don't believe guys. Mimi siamini kwa sababu huyu ni demu mwenye mimi nimemfanyia proposal. I have done everything. Nimemtoa chini, nimemfikisha hapa guys. Angalia hapa. Huyu ni Obinnah na ako na Obinnah hapa. Angalia hapa. For real. Wala mimi hata sijui nifanye nini. Oh guys, I'm going crazy shit. Guys, angalieni hapa guys. Angalieni hapa guys. Huyu ni Queen Keke. Shit. Look here guys. Sasa guys, mimi nifanye nini guys? Guys, sasa mimi nifanye nini surely? Mimi nitafanya nini guys? Mimi hata I'm confused guys. For real, sikudhani itafika hapa. Angalia. Angalia guys, hata shit. Oh my God. Wala I'm so confused. Mimi hata wallahi wala sijui nifanye nini. Ndoa guys. Acha niwaonyeshe guys. Angalia. Ndo huyu yeye. Oh my God. Oh my God. Guy. Oh my God. Oh my God. Guys, mnadhani hii story ni jokes? Angalieni guys. See for yourself. See for yourself. See ni Obinnah. Guy, see ni Obinnah guys. Oh my God. Guy. Oh shit. Oh my God. Angalia guys, amemuingiza kwa gari guys. Guys, amewaingiza kwa gari. Ndo wanatoka. Oh my God. Oh my God. For real guys, mi sijui nifanye nini. Mi sijui nifanye nini guys. Mimi kitu nilikuwa nimeenda kufanya, nimelink WhatsApp yake kwa simu yangu. Since that day ya interview walikuwa wakicommunicate na Oga Obinnah. Na mimi nililink WhatsApp yangu hapa and then hello guys, mko aje? Hope mko fiti. Vile ambavyo nimewaelezea, I think hata nimeweza kupost ile video Manzee, ni kitu ya ajabu sana. Mimi hata siamini hadi saa hii, I don't believe my eyes, kwa sababu wengi wananiita, oh, unajua msee mwenye anafanya kitu kidogo anafanya ikue kubwa, unakwanga overthinker, oh na nini. Guys, Queen Keke ameenda kupatana na Oga Obinna. As unaona kwa screen yako, ameenda kupatana na Oga Obinna. They had a drink together, wakakula pamoja. Mimi hata nilikujanga late, hata nilikuja nyuma yake. Hapo samaki samaki waliweza kupatana, waka have drink together and later on waliweza kuingia kwa Range Rover, alimweka kwa gari na wakatoka. Hawako wameni notice walitoka hivyo. So video zote mimi singeweza kuweka hapa kwa TikTok. It's almost kitu kama over 10 minutes hivyo nimesha record. Kwa hiyo account yetu tu ya Keke and Smile hapo kwa YouTube nimeweka hiyo video, endeni tu muwatch hiyo video, alafu nyinyi mnaweza make tu decision yenu, muone kama mimi ndio overthinker ama guys vitu imefanyika vile imefanyika, and I will take my time ni heal and then hata mimi ni move on, kwa sababu I have already confirmed from myself. Nisikie Queen Keke anasema nini, kwa sababu achukui simu zangu mpaka saa hii, achukui simu zangu and ana ignore messages zangu, akisema tu I've moved on with him, mimi nitatoka hiyo story.
For real guys.
Alright, na link iko hapo kwa bio, enda watch your video and then tell me what you.